Mbona nilikuenzi, siwezi vita ya panzi, moyo wangu ushakuwa na ganzi, kupeleka na mota siwezi, na so kupenda mbona nilikuenzi. Yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Nilikuenzi. Yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Elvis KB Silver ndo hivi ameuza yajafika pale panapo kusudi kusudi, kumbe yumba mwanayo na yune yatange mazonge.
Niaje? Niambie shida yako. Niambie shida yako. Kuna mambo ni mengi shida.
Sasa vile kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie, sijui kama
Niambie bila shaka niambie.
sasa naona mazingira sio rafiki zaidi kwa mimi kukaa hapa au kwa sisi kukaa hapa, si kwa kitu ambacho nataka kukwambia.
Niambia shida yako, hata mambo mengi mtoto wa kike. Naongea hata wa kiume, naongea vitu vya kike.
Mimi nilikuwa nataka tu nikwambia kwamba mimi
Ujauzito wangu.
ndio
Unaona? Niko kwamba tulia tulia, mtoto wa kike mara huku huku, mara mwanaume huyu, mara huyu.
mimi na ujauzito wako, sasa unakujaje eti mimi nakuchukua mtoto mwingine lakini wa kwako.
Ujauzito wa nani? Sikia nikwambie wewe.
Kwani wewe sio Wilson au?
Mtoto wa kike unapenda kudanga sana, mara huko na huyu, huko na huyu, alafu unakuja kuniambia mimi sijui na mimba yangu.
Sasa kipindi ambacho mimi na wewe tulikuwa wapenzi, like ushawahi kuniona mimi na nani au ushawahi kunifumbania mimi na nani?
Hata kunipandisha sauti, mimi mtoto wa kiume sijana nguvu.
Mimi sikupanishi sauti. Nakwambia ukweli, mimi na mimba yako.
Mimi bado kijana mbichi, afu unaniambia siku hizi una mimba yangu. Unajua akili zako zimo yani.
Ndio akili zangu zima, au wewe sio Wilson ambaye mimi namjua mimi. Leo hii unakataa ujauzito wako kweli?
Wewe na nani?
Mimi na wewe, kwani wewe sio Wilson ambaye namjua mimi lakini
Mtoto wa kike anapenda kula ndizi kwa maganda, utakosaje kuna kuchukua ujauzito?
sio wewe ndiye uliyekuwa mpenzi wangu. Sikuwa na mpenzi yoyote yule tofauti na wewe. Alafu leo hii unaniambia mimi si ujauzito sio wako kwa kweli.
Sasa sikiliza nikwambie, eh? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ujauzito sio wako, sikujui au nijui. Kwa hiyo sijui unanielewa?
Wewe leo hii ni wa kuniambia tu unijui sikujui kweli.
Mtoto wa kike huko huko, mara huyu mwanaume leo, kesho huyu. Alafu unakuja wewe sawa, wewe sawa, wewe sawa nini?
Hivi
Mimi sikuwa nawe kwa maneno. Yaani kwa kama najua nje mpango. Kwa sababu mimi hatuendani, hatufanani.
kwa sababu
Sikiliza nikwambie. Siko tayari. Kwa hiyo sio nielewa.
sasa uko tayari
Sina nguvu za kubebesha mimba. Mbona nipachikie mimba sio yangu?
mimba ni ya kwako, hiyo ujauzito ni wa kwako wewe mwenyewe.
Kwa nani?
Wa kwako.
Sasa makofi unanijua sawa.
Kwa hiyo leo unaniambia tu unanipiga mimi makofi kwa sababu nakwambia na ujauzito wako.
Toka!
Wewe ni kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Ah, cheza na mimi wewe.
Mimi nakwambia na ujauzito wako afu unaondoka, maana yake nini lakini?
Nitakugusa.
Wewe ni mimi na ujauzito.
Ah, toka!
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Babe.
Nilizani nitaenjoy kumbe sio,
Salama
Yeah.
naona ndoa sio pesa na salio, japo mali magari makali,
Najua muda umewadia.
Yeah.
Oh la la.
ila fujo ndani hatari. Sikiza habari, ni ngumu safari, moto wake hatari hatari.
Yaani baby niko na furaha kwanza. New jobs unaelewa?
Yeah.
As CEO is not easy. Ila nimeshukuru sana rafiki yangu, si unaelewa?
Sina amani na ndoa yangu, labda ni adhabu. Sina amani na ndoa yangu.
Nilijua tu baby. Najua kuboronga.
Sasa kwa nini haujatoa hiyo?
Unajua bei is expensive shit baby.
Oh.
Yeah. Unaelewa kuwa sio na kuna kwanza uvutie watu kidogo.
Yeah.
Ah, baby yani wow baby. Kuna mwanamke kama wewe. I'm so proud.
You should. You should be proud of me. 'Cause I got you.
Thanks baby.
Yeah.
Sijaboronga kuchagua mtoto mzuri yani. Yaani Mungu alikuumba ni kipindi alikuwa shafukuza shetani muda mrefu yani, bila stress yani.
Wewe mwenyewe unajua.
Wow baby.
Sijui nini mfungi.
Funga kwa nitapiga. Ndio usinielewa. Kazi mpya, mambo mapya.
Yeah.
Yeah.
Unafresha.
So nipe.
Hapo hapo.
Yeah. Chapu iweke. Kwa raha.
Yeah, na hii hapa pia usisahau. Hii pia usisahau.
Baby. Niko so proud, niko happy, I can't wait yani.
Kwa sababu naona ingia mkazi.
Wafanyakazi wapya. Na nitabadilisha sheria, si unajua mimi ni sheria inatakiwa ina mikwala na mtu ukiwa CEO inatakiwa na mikwala.
Ni wafanyakazi wapo au wapya au ndio wa mpya, CEO mpya?
Kila kitu ni kipya kwangu, mimi ndo sijawajua, lazima nibadilishe Monday to 6 to 6, Monday to Sunday.
Okay. So, naona mpya ndio uzito.
Lazima na bei, yani uzito wa bei ni bei. Expensive baby.
Sawa basi, nakutakia kazi njema.
Poa baby. I can't wait baby.
Urudi salama pia.
Naona nakupenda.
Sawa, na mimi nitakuja kuangalia ofisi fasi ilipo.
I love you baby.
Au pigo baada ya kuzira, mimba nilotunga nikai.
Nilikuenzi, yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Ndugu zangu, kama nimewaita hapa, mimi ndo kiongozi wenu mpya, kwa majina naitwa Mr. Wilson. Na nataka niwaambie kwamba kuanzia leo sheria za company zimebadilika. Sasa hivi ni Monday to Sunday kazi, na isitoshi 6 to 6, 6 am to 6 pm, unaelewa, 12 hour shift, na hakuna kwenda likizo, hakuna kwenda likizo.
Mimi na swali kiongozi. Unajua kiongozi, kweli wewe ni kiongozi wetu mpya, lakini na sisi ni binadamu, tuna familia kama unavyo familia yako. So kuna vitu vingine ambavyo tuna majukumu mengine tofauti na hii kazi yako. Tuna ma vacation, na sisi ni binadamu. So ukisema eti Monday to Sunday, yani vitu ambavyo hatujaelewa, yani tungependa utueleze vizuri tuelewe.
Sikiliza nikwambie kijana, wewe huwezi ukanipangia mimi cha kufanya. Mimi ndio kiongozi mpya. Nimeshasema kwamba kila kitu kimebadilika. Sisi tunaelewana? Kuna mwingine mwenye swali?
Ila nakwambia ukweli. Maana ukiangalia siku ya ukiniambia Monday to Sunday, Sunday yenyewe tunatumia kwenda kanisani. So nafikia nafasi gani?
Sisi tuna vitu vingi vya kufanya, tuna mafamilia, tuna watoto wanataka watuone bosi.
Sikiliza nikwambie kijana, usitaki kunipangia kazi yangu. Unasikia?
Nakwambia.
Kama hutaki kazi, sepa.
Sawa nitaenda. Kwani vipi?
Ikasoma baba yako na mama yako.
Ibaki tu muna kama nasikiliza huyu.
Mimi kazi
Simsikilize huyu bwege tu. Bosi gani huyu?
Anavuta bangi yule.
sio hivyo, lakini bosi, hata yule ni mfanyakazi ashakuwa na miaka 15 anafanya kwenye hii kampani. Sasa leo umekuja, yani hata kwako haionyeshi picha nzuri.
Sikiliza nikwambie kijana,
Siku ya kwanza watu wanaanza kutoka vile.
mimi ndio mwenye company.
Ah, siuzi watu hivyo ndugu yangu.
Hii company sio baba yako na mama yako.
Hii ni kazi.
Na wengine ukitaka chukua chako sepe.
Na kama tunaongelea vitu vya kazi, tusiongelee kuhusu familia yangu, maana mimi sijaongelea familia yako kiongozi.
Chukua chako sepe. Unaniwekea sura sura mbele tu, sijui unanipangia nitafanya mimi, ninakwambia mimi ndio mwenye company.
Hakuna hivyo.
Unasikia? Vijana mnakosa hata mitindo.
Hapo sasa
Kweli watu watakuwa interesting hata kuna ni company.
Kivipi?
Hiyo ndio tatizo.
Nitumie na kazi wapi wapi?
Unaniwekea visura mbele mbele tu kama wapumbavu tu. Mimi nakwambia nimechange kila kitu.
Kazi
Asiotaka kama una familia yako, wewe na baba yako, mwende kwenye familia yako. Unasikia? Sasa niwaambie vijana, sina vitu vingi vya kuongea na nyinyi. Nataka tu niwajulishe kwamba mimi ndio Mr. Wilson. Na kila kitu kimebadilika. 6 to 6, asiyotaka kazi asepe.
Hii sio kazi ya babako na mama yako. Sio unajipangia cha kufanya wewe, ukajipangia wewe.
Hapana. Kuna mambo mengi ya kufanya bosi.
Acha usenge wewe, mtoto wa kiume kwa wewe unaongea sana nini? Wewe ndio kiongozi.
Ndio viongozi wetu.
Tushana gombana.
Ah, wewe ndio kiongozi.
Hamna sasa mimi
Unataka tufoke foke mavitu ya kisengesenge tu. Ala? Una nini wewe? Kijana wewe sio muelewa, vijana sio uelewa.
hakuna kazi ya kushinda tu kutoka hapo.
Mtoto kiume unakosa hata mtindo kwenye kichwa, alafu unakuwa unaniambia vitu vingi vingi.
Unatema mate.
Ah. Kila kitu kina mipango, kila kitu kina mipangilio yake. Vijana mnakuwa sio kwa uelewa.
Kazi, hii kazi hatuweza lala.
Kama hutaki uende kwa babako na mamako.
Kama ni hii ndugu yako, mimi sidhani kama
Taenda.
Ala, pumbavu.
nitaweza. Sio kazi.
So hakuna kazi ya kufanya.
Kama tangia bosi afe yani, aka afe yani, kama ni
Bro.
Sio kazi.
Sasa
Tutaiacha.
Sio kazi. Na hata chukua mizo wangu ni seki.
watu tunakosa hata siku ya vacation ndugu yangu, tunakosa siku ya vacation.
Unaweza kufanya kazi.
Tunaacha kazi yako.
Kivipi yani?
Kazi ni yale iishe.
Hiyo ndio bro.
Japo mali magari makali, ila fujo ndani hatari. Sikiza habari, ni ngumu safari, moto wake hatari tare. Kama mke ua mtoto ni tunda, mtunze usimkane. Ili nimelijua baada ndoa kuyumba, vipi ndoa isimame? Sina amani na ndoa yangu, labda ni adhabu. Sina amani na ndoa yangu. Oh. Au pigo baada ya
Nilikuenzi, yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Vipi? Uko sawa?
Ah, nipo.
Mbona kama vile uko sawa?
Yes, unajua yani bosi wetu ambaye anazingua yani kazi, mambo yaende sawa yani. Kuanzia hii wiki hapa tutaanza kutumika kazi kuanzia Monday to Sunday, yani sijui yani
Unajua baby, sa boss ndo kakwambia hivyo na inabidi ufanye hivyo. Unajua tena
yes, unajua yani nafanya kwa sababu yako. Bila wewe yani siwezi nikafanya kazi. So nahitaji yani siwe tena yani baadaye yani kwa sababu nashinda kazini muda wote yani baadaye naanza unaona wewe
unajua mimi nakupenda na sina.
vipi unapenda twende wapi?
Twende tu tunajitembeza hapo.
Ah, fresh ila ndio hivyo yani. So unaona tena kazi kila siku. Ndio hivyo yani Monday to Sunday so haina mbambamba yani. Huyu bosi wetu ndio hivyo yani. Sijui itakuwaje. Haya.
Yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Nilikuenzi, yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Pita na kuenda, una moyo wangu ulisalenda, kanimwaga tu. Presha inapanda na kushuka, una nyota yangu umeizika.
Muda wote nimekaa hapa nawaza tu maisha nini. Na tena na hofu kwako kwa sababu
Najua umekaa, kuna muda unakaa unawaza mengi, kwa nini nimekuchukua, na kwa sababu najua umezaa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo yani jisikie huru kuwa na mimi kwa sababu mimi nimekuchagua, yani nikisema kwa nimekuchagua namaanisha mengi sana sana. So kwa hiyo jisikie huru kuwa na mimi. Nimekubali kila kitu, nimekubali nitakulea, nina mtoto wetu. Japokuwa sio wa kwangu, ila hiyo sikuweke hofu sana.
Asante sana kwa kutuchagua kwa mke wako. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mume mzuri, mume mwema, mwenye tabia njema kama ya kwako. Na asante pia kwa kunichagua na mapungufu yangu yote kama mke wako. Na kuahidi nitakupenda milele na nitakuwa na wewe.
Sijali. Sijali. Poa mama, poa. Uko na mimi sawa. Sio na hofu. Sawa. Ndio hivyo tu, nikwambia uwe na uhuru, jisikie furaha sana. Najua na mengi unawaza, lakini yasikutie hofu.
Hata siwazi mengi kwa na wewe.
Mimi nimekuchagua wewe wangu. Unasikia? I love you.
Yeah. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Umekatisha ndoto zangu, umekatisha dada, unajitapa kwa wenzako.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Huyu bwana nilibonya.
Sawa, ndoto za kuwa nawe sasa zimepotea vibaya, umeniacha mnyonge.
Babe.
Magari makali ila fujo ndani hatari.
Babe. Babe.
Sikiza habari, ni ngumu safari,
Babe.
Ni nini? Bibi nini?
Sasa mbona unatomboka na kuita nahitaji tuongee unaanza tomboka.
Mimi nishakwambia nahitaji mtoto. Nahitaji mtoto.
Sasa mtoto mimi nimtoe wapi?
Siwezi nikakaa hivi mwanaume lijali kama mimi nakosa kupata mtoto, wenzangu naona wenzangu wote wakina Jameson na watoto, mimi sina mtoto, unatakaje?
Wewe unafaa utie mtoto alafu mimi nikupe na mimi nikupe.
Utakuwa mwanamke na kizazi wewe, kwa sababu mimi siwezi kukaa kila siku, eh? Nahitaji mtoto.
Mungu ndo anapaa watoto.
Sote Mungu ndiye hapana watoto kila siku, Mungu ndiye hapana watoto ndio nini? Sikiza nikwambie. Nilikuona nini nahitaji watoto, nina familia na mimi naona watoto wangu wananichekea nini na nini, lakini sikuelewi. Unasikia? Sikuelewi kabisa.
Na mimi sio makosa yangu. Sasa kama imeshindikana tusubiri Mungu au tuende kwa hospitali tupime tuone nani ana matatizo. Usianze kunilaumu mimi.
Sikiliza nikwambie. Mimi sina matatizo yoyote. Mimi najijua niko sawa. Utakuwa una sawa wewe.
Ulijuaje? Una mtoto nje au? Ulijuaje kama uko sawa?
Sikia nikwambie. Mimi nahitaji mtoto. Sitaki mambo mengi mimi. Nahitaji mtoto, unasikia? Niambia baby baby baby. Twende wapi? Twende wapi? Tunahitaji watoto. Mimi mwanaume nahitaji mtoto. Watoto kwa tatu na kaka, sijui na nini yote tajiri, alafu mimi Wilson nikose kuwa na mtoto. Haviwezekani. Utajiri wangu ni wa bure.
Ongeza nguvu basi tupate mtoto. Ongeza nguvu.
Utakuwa na kizazi wewe. Unajua baby baby.
Wewe ndo una tatizo wewe.
Nitaanza kupiga makofi humu, kwanza ni blage.
Okay. Samahani sana. Lakini sasa unaenda kabla hatujaongea, mbona hatujaongea?
Fyoto fyoto fyoto. Yaani mimi
Nahitaji tuongee.
nitakuwa kupiga humu. Utacheka na mimi. Oh. Mwachi. Nahitaji blage. Nikaa fujo. Hey baby baby baby. Mimi nahitaji mtoto.
Sasa mtoto nitakutoa wapi mimi kweli?
No.
Hata niuliza matajiri baba.
Unajua hauna kizazi, unajua mtoto utatoa wapi na kaka kila siku. Nahitaji mtoto mimi.
Basi twende kanisani watuombee.
Achana na kanisa, kanisa vinahusiana na mtoto. Mbona sio muelewa?
Unakataa twende kwa daktari, nahitaji twende kanisani sasa. Tuanze kuombewa.
Nitakufuata hapo. Tani blage. Nahitaji fujo. Nahitaji mtoto mimi.
Twende kwa daktari sasa.
Utakuwa ni mgumba wewe. Hivi nikuulize swali. Wewe tofauti wako na wa malaya wenye wako nje ni tofauti au ni nini? Laiti hao malaya wanazaa.
Sasa kulinganisha na wale malaya wako wewe. Labda unaona nao kule kukazi unaanza kulinganisha nao. Mimi sio wale wa malaya wako.
Nahitaji mtoto mimi.
Labda wamekuroga huko wakufunga kizazi.
Sitaki fujo na wewe. Tani blage mimi nahitaji mtoto na nahitaji. Utakuja na nani?
Sasa unaenda wapi sasa hivi?
Chifu.
Unafaa tuongee kweli kuhusu hili swala.
Na kupiga makofi hapo.
Usianze kuniibisha mtoto kama niko na mtoto mimi hapa. Na kama tena kwa hospitali unakataa, twende kanisani unakataa.
Hospitali uende peke yako. Olewi, nahitaji mtoto. Fujo ni nini? Ha?
Jione. Cheki ile sura.
Sina amani ndoa yangu.
Allah.
Nilikuenzi, yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Babe, umeshajiandaa?
Yes, babe. Ndio.
Umeshajiandaa.
Yeah. Oh, yeah. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. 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 Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Nini?
Uko wapi? Tangu jana uliondoka huko, uko wapi?
Sitaki fujo na wewe. Nishakwambia nataka mtoto. Fujo ya nini?
Sasa mbona uliondoka tulipasha tuongee uliondoka?
Uongee na nani? Mimi nishakwambia nahitaji mtoto. Fujo za nini?
Tuongee na mimi mke wako.
Tutaongea nini? Sikiliza nikwambie. Nishakwambia nahitaji mtoto. Nahitaji mtoto. Kama una kizazi niambie. Haviwezekani. Ulitoka wapi baby? Ulitoka wapi? Vinahusiana nini? Niambie eti baby nishakuwa mimba, nielewe sweet. Nimepata mtoto, umetoka wapi ndio nini?
Sasa sinauliza kwa nataka jua kwa sababu mimi mke wako.
Nitakuchapa. Utacheza na mimi. Na kuliko niambia eti mimi niko mimba, niambia ulitoka wapi? Ni nini? Ndio nini?
Hebu kuwa serious tuongee kweli.
Niko serious. Au nafikiri kwa tania. Niko serious kabisa. Nahitaji mtoto.
Haya basi unataka nini? Kupigie nini? Kwa sababu inaonekana uko na njaa sasa hivi nakuongelesha hivyo sana.
Sikiliza nikwambie, sihitaji chakula chako. Nataka mtoto. Mbona usikii? Eh? Nataka mtoto mimi. Mimi ni mwanaume lijali, nakamilika kila sehemu hapo na mbeti nini na nini. Hala?
Then nilikia tena kanisani hapana acha kulipisha mtoto saa hii tena kanisa.
Wapi walikwambia kanisani panapatikana mtoto? Wapi?
Kwani mwenye alikwambia kwangu kunapatikana mtoto ni wapi? Nani alikwambia?
Wewe si mwanamke, mimi ni mwanaume.
Wewe mwanaume wewe unafaa unitie mtoto, mimi nikuletee mtoto.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa, mwanaume lijali au uelewi?
Unajua kama kwa sababu nakwambia twende kanisani, twende hospitali.
Tosha futu.
Tutolee tatizo. Lakini haupendi kusikia.
Niachie futu.
Business zako tu ndio unapenda sana.
Ah! Business nini?
Hauwezi kuhusu familia. Acha business zako tuache tufuatane na familia, tufuatane kwanza na familia.
Familia gani hakuna mtoto? Tutakuwa familia gani bila mtoto? Familia gani? Tutakafanya familia hakuna mtoto.
Familia ambayo unahitaji.
Maisha yako na mimi nafurahi.
Familia ambayo unahitaji.
Mimi nafurahi. Ah?
Acha vitu ya business tufuatane kwanza na familia. Hiyo inapeleka muda. Ndio maana nakwambia twende hospitali unakatala.
Nishakwambia nahitaji mtoto. Fujo za nini?
Sasa mtoto apata wapi kwa sababu unapata na hizi business? Tafadhali tuongee kuhusu familia, hii business uko unaviacha kwanza.
Ye. Ye, nitakupiga. Leta kompyuta huku ye.
Nilikuenzi, yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Vipi? Safi mzima.
Ah, mzima kabisa wapi?
Unaendeleaje?
Salama labda wewe bro.
Miaka mingi ndugu yangu. Naona ushabadilika. Bro, naona nilikuwa nakuona kwenye magazeti tu. James ninayemjua huyu.
Bro, kumiliki company sio mchezo bro.
Bro,
No. Labda wewe sijui
niko so proud bro. Na mimi bro nina si unajua nilipata na ndugu yangu aliniachaga nini company bro, na mapokezi ni mazuri tu yani.
company. Kwa hiyo uko boss pale.
Yaani niko CEO yani, ukisikia CEO mkurugenzi.
Bro, karibu kwanza soda bro.
Pata kinywaji baridi.
Na pata sijali.
James, upo?
Nipo Wilson bro. Nipo kabisa.
Bro, kwa nimefurahi wewe kwa kuja.
Mhm.
Kwa sababu kutafuta muda mrefu sana bro.
No, bali nilikuwa naelewa no business stuff.
Taweza. Ah, mishemishe unajua kusimamia company sio easy bro.
Yeah, owning company is not easy kama unavyoongea. Kwa hiyo ila unajua ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu na wewe ni rafiki yangu wa damu.
Yeah.
Nimekuita hapa kwa ushauri zaidi yani. Sijui kama unanipata.
Pata.
Mimi nina matatizo ndugu yangu, na niliona nikitumikisha wewe kama rafiki yangu kitoka kitu kizuri, na ni kuhusu mke wangu.
Kizuri. Mke wako. Kwanza mke wako anaendelea aje kwanza? Kwa sababu mimi nakujua ni ule mwingine ama mwenye ushaoa sasa.
Yaani ule nishaoa, ule mke wangu nikaoa ule.
Oh,
Ya, sasa ni hivi. Unajua kwamba tushakaa miaka 4 katika ndoa.
miaka 4.
Miaka 4.
Uraje kabisa.
Lakini sasa tatizo ni kwamba hatupati mtoto bro. Na mimi nahitaji mtoto. Siwezi kuwa tajiri bila mtoto. Alafu isitoshe mimi ni mwanamlijali. Nahitaji mtoto.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa nashindwa kuelewa tatizo ni nini bro. Na naweza kukata tamaa.
Yaani miaka 4.
Miaka 4.
So mshaongea na mwanamke wako
Bro, wanasema sema eti subiri Mungu nini, Mungu atasaidia nini na nini. Sasa nashindwa kuelewa bro.
hivyo, wewe kwa kisi unajihisi hauna tatizo hata moja, ama mwanamke wako ushamuuliza?
Ukiniangalia kwa muonekano mwanamilitari kama mimi nakosaje kuwa na nguvu za kiume bro? Mimi niko sawa. Niko sawa bro.
Utakuta ulipitia vitu vingi bro. Wewe ni mwanaume lakini ushakaenda kwa hospitali kweli?
Mimi najiamini bro. Sihitaji kwenda hospitalini yani kuhitaji yani kwenda kupima kama mimi najijua niko sawa. Mimi ni yule mwanamke ana kizazi.
Ama ushakamwambia mwanamke muende kwa hospitali kweli?
Ha? Ananiambia tu kupima ile mimi nakataa kwa sababu mimi najiamini bro. Na nini najiamini kwa kila kitu.
Wewe sio ni hivi bro, inapashwa uvumilie. Na uvumilie.
Unajua uvumilivu ana kuna unaboa bro. Unajua kila kitu kinahitaji nini? Kinahitaji nani? Kila kitu kinaenda kwa muda bro. Siwezi kuwa tajiri kamiliki makampani, nikamiliki alafu nikose kuwa na mtoto. Nahitaji mtoto na mimi. Na naona wenzangu tu na watoto na mimi nahitaji mtoto ili na mimi nina faraja katika familia.
Kwenye ndoa bro, kuna changamoto mingi, ninabidi uvumilie bro, kwa sababu we umeniambia haujamwambia mwanamke wako mwende kwa hospitali, kwa sababu wewe unajiamini
Of course mwanaume nijali kama mimi.
na yeye unamwamini pia, right?
Kama nizalie naanza kumwamini, naanza kutoa uaminifu kwake. Unajua nimefunga naye ndoa kwa sababu nilikuwa namwamini atanizalia watoto wazuri, na mimi handsome boy lazima anizalie watoto wazuri, lakini nashindwa kumuelewa.
Brother, inapaswa kumvumilia bro. Hiyo ni ndoa. Ndoa inakuwa na vitu vingi, yani changamoto mingi sana bro.
Mimi na sana kizazi yule mwanamke.
Wilson, hapana, no, inabidi mvumilie. Jinsi amekuambia, hiyo ni ndoa. Na ndoa ni kuvumiliana. No, ni wewe umejitolea kumuoa, unamwamini.
Utajiri bila mtoto ndugu yangu.
Na lazima umpatie muda. Utapata mtoto Wilson. Usiwe na hofu.
Utajiri bila mtoto ndugu yangu. Naona kama ni na mimi nataka mtoto kiweze kunililia hata ndani kaniwekea fujo na nini, lakini wapi?
Utampata Wilson, utampata. Lazima usiwe na hofu, usiwe na nini, utampata kwa sababu wewe ni mwanamke na umeniambia hapa unamwamini na unajiamini, wewe unajiamini wewe mwenyewe, right?
Bro, yani najiamini mwanaume nijali.
Wewe usimpate sasa, utampata.
Ndugu yangu, nashukuru kwa ushauri wako, lakini uvumilivu unaanza kunishinda uvumilivu na mimi. Usinielewa kwamba kila kitu ni kuvumilia, lakini mimi nishaanza kuona kama nimefika mwisho, kwa sababu imagine miaka 4 katika ndoa without no baby, like a man like me, afu nikose mtoto, havieleweki.
Wilson, hiyo ni ndoa, mimi nakurudilia tena, ni ndoa hiyo.
Na bro.
Na wakati ulienda kwenda kumuoa, kapana mali, ulimwamini na ulijiamini, utapata mtoto. Subiri muda itakuja, utapata mtoto pole pole, tumpe muda. Mimi sipendi kuwa na stress sana bro.
No.
Mtoto utampata, muda ukifika utampata. Lakini mimi napenda tuachane na hivyo kwanza, tuachane na hivyo, tuachane na hivyo.
James, ndugu yangu.
Yeah, mimi man.
Bro, yani tu nimefurahi tu kukuona ndugu yangu miaka mingi bro.
Yeah. Tunajua hapa Marekani
Hivi nipe story ya maisha. Ushachukua jiko?
tayari bro, niko watoto wawili hivi. Watoto wawili.
Bro, umebahatika bro, umebahatika.
Na sio kubahatika, ni
Ila tu nitapange mwa siku nyingine niangalie familia yako.
karibu sana.
Pange mwa siku nyingine niangalie familia yako.
Ubaya, wewe njoo. Sasa nipatie kwanza, wewe unasimamia, hauna hata business yoyote.
Kama nilivyokuambia kwamba mimi ni Boss, yani nishakuwa CEO, ndugu yangu aliniachia company.
Wilson huyo.
Ndio mimi yani namiliki kila kitu yani. Maisha yangu imechange yani, nishakuwa na nyumba za kifahari na nini. Nakumbuka kile kitu tulikuwa high school bado. Hivi nimeshabadilika. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Ilikuwa siku nitakuinvite kwenye ofisi yangu afu uje angalie ofisi ilivyo yani na nini ninavyosimamia watu. Ndio hivyo ndugu yangu, ila kila kitu kiko fresh tu.
Yaani boss
Tatizo ni hilo ndio niliyokuambia. Ya CEO mkurugenzi pale.
bro, ile sikutii tena stress, so achana nayo. So focus kwanza na kazi, kila kitu kitakuwa sawa bro, okay?
Kweli ndugu yangu bro, ndio maana nilikuita hapo nishauri moja mbili tatu. Unaelewa? Kwa hiyo ni hivyo bro, acha mimi niende ili kila kitu nitakuwa tupige hata cheers.
Yes. Yeah, sema simu hiyo.
Wiz bro.
Bye, man, tutaonana bro.
Sense bro.
Ndugu yangu James ashakuwa na watoto wawili na mimi niko katika ndoa miaka 4, sijapata hata mtoto hata mmoja. Wenzangu ni vizazi wanaweza kuzaa. Na kosa gani mimi katika ndoa?
Yeah. Oh, yeah. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya.
Magari makali ila fujo ndani hatari. Sikiza habari, ni ngumu safari, moto wake hatari tare.
Nini tatizo?
Kama mke ua,
Hakuna kupita.
Kwa sababu
mtoto ni tunda,
Kwa sababu tuko na mizozo nyumbani hii hatujaongea tu.
Niache nitoke.
Unaenda wapi?
takupiga.
Unaenda wapi?
Nenda ofisini ni nini?
Ofisi ya nini? Hata kesho ni siku.
Mwanamke mwenye na kizazi.
Unafaa tengeneza familia yako kabla kwenda kazini.
Kisha kwamba nipishe.
Sasa kazi unaenda fanya kwa nini?
Nipishe.
Hakuna kupita.
Clara, nipishe.
Sina amani na
Naona mwana. Nipishe.
Au maana nini?
Ni blage. Utasini expensive.
Au pigo baada ya
Nipishe.
Leo hakuna kupita, sijapenda kitu ambacho unanifanyia kweli. Sijapenda.
Una sasa ndani ya amani hakuna, ndani apaliki wala
Nipishe. Tatizo lako ni nini?
Tatizo nataka tuongee.
Siwezi nikaa na mwanamke mgumba alisha au utaniletea nini? Au uzai nifanyeje?
Hiyo ndo tatizo, hataki tuongee, ndo tatizo yako wewe.
Nisha kwamba nataka mtoto.
Ehe, si ndio nakwambia usubiri tuongee kwanza.
No.
Tuongee mambo ya familia.
Moja nipishe. Clara nipishe. Two nipishe.
Nilikuenzi, yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina